Baraza la Halmashauri ya Wilaya ya Geita limemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuwarudisha kwenye vituo vyao vya kazi watendaji wa vijiji viwili ambavyo ni vya Ntono na Ikina ambao walihamishwa kwenye vituo vyao vya kazi kwa lengo la kurudi na kulipa madeni ambayo wanadaiwa na wananchi. Akizungumza kwenye baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Charles Kazungu amesema ni vyema kwa mkurugenzi wa halmashauri kuandikia barua watendaji hao ambao wameonekana kuhujumu baadhi ya miradi iliyotolewa fedha na wananchi na kuacha kusoma mapato na matumizi.
Lakini la watendaji wa Ntono pamoja na Ikina nilikuwa nimeshaelekeza kule nyuma kwamba watendaji wale warudi walipe, na niendelee kusisitiza ofisi ya mkurugenzi, waandikieni barua waende wakamalizane na wananchi kule, na wasipofanya hivyo kanuni na taratibu za utumishi zitatumika juu yao. Tunahitaji watumishi waadilifu, na mimi nilipoingia uwenyekiti niliwaomba sana kupitia ofisi ya mkurugenzi, tujitahidi tufanye yale yanayokusudiwa kufanya kwa mujibu wa kanuni, taratibu. Tusifike sehemu tukaanza kulaumiana kwamba kwa nini wamenifukuza, kwa nini wamenifukuza. Na mimi nisingependa kuona mtoto wa mtu ambaye ameajiriwa kusaidia pengine kale kamshahara anasaidia familia yake anaachishwa kazi, lakini kama ni kwa uzembe wako mwenyewe, sisi hatuna namna.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Geita Colonel Magembe ametumia nafasi hiyo kuelekeza uongozi pindi wanapofanya mabadiliko ya watendaji wahakikishe watendaji wanakuwepo kwenye makabidhiano na kunakuwa hakuna dosari ya aina yoyote ile.
Wanapokuwa wanafanya utaratibu wa uhamisho, wahakikishe kwamba wale watendaji wanaotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine amefanya makabidhiano vizuri na aondoke amemaliza matatizo yaliyokuwepo, ndiye aruhusiwe kwenda, kwa sababu leo kuna changamoto nyingi kwenye kata zenu na kwenye vijiji vyenu. Wapo watendaji wamefanya madudu kwenye maeneo fulani, leo amehamishwa, amekwenda huko, hata kukabidhi hajakabidhi vizuri, lakini hata kama amekabidhi bado kuna wanadaiwa wengine. Kwa mfano juzi hapa, kama mtakumbuka, tulipokuwa kwenye halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, mwenyekiti wa CCM wa mkoa alizungumzia vijiji viwili kutoka kule kata ya Bukoli. Kuna mtendaji ambaye anatoka kwenye kijiji cha Ntono, amehamishwa amepelekwa sijui kijiji cha wapi, lakini ametoka kule ana deni inasemekana milioni 10 ambayo ilikuwa ni michango ya wananchi kule, lakini harudi kwenda kukabidhi na wala hajasimamiwa, kwa sababu akikabidhi vizuri na taarifa ikaja ikaonekana kwamba fedha zile amezitumia yeye, maana yake halmashauri kwa maana ya mwajibu atalazimika kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba yule anarudisha fedha ya wananchi ili kuondoa matatizo mengine yanayoendelea. Lakini bado mwenyekiti alisema kuna kijiji kingine huko huko kinaitwa Ikina, naye yule mtendaji ametoka pale anadaiwa milioni 3, hajaripotisha vizuri. Sasa leo wako kule kwa siku kadhaa, labda kwa miezi au kwa miaka, huku mambo hayaendi. Shughuli za maendeleo, leo umezungumza hapa shughuli za maendeleo kwamba wananchi wakianzisha mradi wao wachangie, wakifika lazima yashindikane, kwa sababu mwananchi anataka kuona fedha aliyochanga na fedha ambayo ni ya kwao imekwenda kufanya kazi ambayo imekusudiwa. Sasa kama kuna watu wamechangisha, ameonekana hizo fedha hazionekani ziliko, wakaanza mgogoro, management inaona huyo kumhamisha kumpeleka sehemu nyingine. Sasa ni kuwakatisha tamaa wananchi, hawawezi wakaenda kwenye maendeleo. Kwa hiyo mimi nielekeze wale wote ambao wamehamishwa, wale wote waliohamishwa Wakaripoti, warudi kwanza wakakabidhi vizuri, na taarifa ya ukabidhi kule mheshimiwa diwani ashiriki, ili angalau kama kuna changamoto ziletwe kwenye halmashauri hapa, na kama huyu ataonekana fedha alizokusanya hakuzitumia, amezitumia yeye, maana yake irudi taarifa hapa kwenye halmashauri, na halmashauri kama mwajiri waone namna ya hizo fedha zinavyorudi ili wananchi wakaendelee na shughuli zao za maendeleo.
Naye diwani wa kata ya Bukori ambapo ndipo vijiji hivyo vipo, Faraji Sefu, amekiri kuwepo kwa madeni kwa watendaji wa vijiji hivyo ambao wamehamishwa.
Kweli hili swala lipo na ni zaidi ya pesa nyingi ambazo zinatumiwa, lakini nina imani kama zitafanyiwa uchunguzi, nina imani zinaweza kuwa sio hizo. Kwa mfano kijiji cha Ntono kuna zaidi ya shilingi milioni 10,080 ambazo zinatuhumiwa na wananchi wale kwamba ni pesa ambazo mtendaji hajawasomea mapato na matumizi ipasavyo. Lakini pia pale Ikina kuna pesa ambazo ni zaidi ya milioni 3 yakiwemo madawati ambayo wananchi walichanga yakachongwa, lakini mpaka sasa madawati hayo yako kwa fundi hayajapelekwa shuleni. Kwa hiyo hii inakuwa mkanganyiko. Tunapofanya ziara tunakutana na maswali haya, lakini pia wananchi wanakwenda mbali zaidi, wanasema sisi tunakuwa tunachanga pesa kwa ajili ya maendeleo na ajili ya shughuli mbalimbali katika kijiji za maendeleo, lakini watendaji wanakuwa hawazifanyii kazi ipasavyo. Kwa mfano utaratibu wa pesa kuzipeleka benki na hatimaye kuzipeleka katika maazimio yale walioazimia katika mkutano mkuu. Kwa hiyo hii ndio ilileta mkanganyiko na mpaka likafika kwa mwenyekiti wa chama kama nilivyoeleza, lakini pia akaagizwa mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya leo kaitolea maelekezo. Lakini ninamshukuru Mungu, kamati ya mipango na fedha ilikwisha lijadili na akaagizwa mkaguzi wa hesabu mapato ya ndani amekwisha lifanyia kazi na anasema hivi karibuni atawasilisha kwenye kikao cha CMT na baadaye itakwenda kwenye kikao cha baraza au kamati ya mipango na fedha ili iweze kufanyiwa kazi. Na niseme tu nimekwisha lifuatilia nikiwa kama diwani, akadai pesa hii kama itabainika ni kiasi gani kilicholiwa inatakiwa irudishwe au muhusika alipe ndio aendelee na majukumu mengine katika vijiji vingine.